Naam, unaambiwa jirani yako akipatwa na tatizo basi kwako wewe huenda ikawa nafuu. Wengine wanasema kufa kufahana, huyu kapata hili, huyu mwingine anapata hili, huyu analia, huyu anacheka. Ndicho ambacho kinachowatokea mafahari wawili kati ya Simba Sport Club pamoja na Yanga. Siku ya jana Yanga ilitoa draw, lakini imeonekana kukenua kwa upande wa pili kwa maana ya Simba Sport Club. Nipo na shabiki kindakindaki wa Yanga, shabiki mwananchi kabisa, yeye mwenyewe anakuambia ni mfia timu. Unapenda umwite jina hilo, ni mfia timu, Mzee wa Kilinge au mfia timu. Mzee wa Kilinge, siku ya jana imekuwa kidogo dhaifu hali. Siku ya jana tumeona da Yanga Afrika ilikuwa papatu papatu. Mimi nilikuwa kwenye gari natoka safari na kuja huku, baadhi ya watu wanasema kuwa leo mbona Yanga haijaonesha kile kiwango tulichokizoea. Shida iko wapi? Wewe kama shabiki wa Yanga unaona kabisa kocha alioingia labda mifumo yake mibovu, au unaona mchezaji mmoja mmoja labda kuna shida?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, hatujasikia majeruhi. Alhamdulillah, tulichokipata tumekipata, kwa sababu unaambiwa anachokupa Mungu lazima ukishukuru kwa wakati. Lakini hata kama kinauma, lakini inawezekana atakupa mema mengi mazuri yanayokuja. Mimi lazima niseme ukweli. Mimi mzee wa kunyooka. Kama unampasua jemedari ambao dunia inamwangalia, mimi mzee wa kunyooka. Jambo analolifanya msemaji wetu anapambana sana. Umeelewa? Anapambana, tunamheshimu, mimi namheshimu, anaipambania klabu na toka ingia yeye duniani tunazidi kutambulika kwenye social media. Umeelewa vizuri eh? Anafanya vizuri sana na anapambania kweli kweli, na mpaka YouTube kushika sijui namba 1 sijui namba ngapi duniani. Umeelewa vizuri? Balaa hilo. Umeelewa vizuri eh? Instagram sijui nini. Umeelewa? Yuko sawa. Na anatuhamasisha kweli kweli na tunampenda maneno yake. Lakini ifike wakati atambue ligi ya Tanzania jinsi ilivyo. Umeelewa vizuri? Ifike wakati hawatambue Yanga na Simba jinsi walivyo. Yupo kwenye mpira lakini sisi tupo muda mrefu. Kwa sababu umri wake mdogo sana Ally Kamwe kupita mimi. Umeelewa vizuri eh? Mimi mkubwa. Mkubwa kweli kweli. Umeelewa eh? Sasa sisi tupo toka enzi hiyo na mimi mdogo, wapo watu wakubwa wanaonizidi mimi.
Kina Mzee Magoma.
Wapo. Lakini anapopotea mtu lazima umstue. Hali anachokosea same time, umeelewa vizuri? Inapokuja mechi aihamasishe mechi. Sijui unaelewa vizuri? Tusiende kwenye masiala mengi inapokuja mechi. Yani hamasishe mechi, ajizuke na mechi. Asijizuke na mambo ya kuchekana chekana ikiwa yeye ndo taasisi ya Yanga. Narudia tena hii kauli jamani. Watu wengi wana Tanzania na wana Yanga wengi washabiki wa mpira wa Kitanzania wanafuataga sana kauli za wasemaji kuliko kitu kingine, na wanajizuka sana na kauli ya wasemaji. Msemaji na akisema neno la kitisho, umeelewa vizuri, watu wanaamka kweli, kwa sababu anajua yeye aliyosema iliyosema ni klabu. Umeelewa? Tumienda kweli, amehamasisha mechi ya hapa ya kimataifa hapa, naweza karudia kidogo, amehamasisha mechi ya kimataifa lakini hakuikazania ile mechi kama ilivyo. Umeelewa vizuri? Yaani kuna sehemu tulijikita sana bila kuwastua na nani? Kuwastua mashabiki na wanachama wapenzi, wakajua wajibu wao nini cha kufanya. Umeelewa? Ikaenda tukachapika, akasua pale, akasema jamani tuende tupambane kwenye ligi. Umeelewa? Yanga ikapambana. Sawa, mpaka Simba kajifunga mwenyewe kule. Sasa kitendo cha Sasambi, umeelewa vizuri? Yeye ni msemaji, mimi simlaumu. Lakini kuchekana na kuzodoana kipo. Umeelewa vizuri? Zodoa dakika kadhaa, siku kadhaa moja tu basi, focus na michezo inafanyaje? Inayokuja. Umeelewa? Wastue mashabiki, wastue wanachama kwa michezo inayokuja. Kitendo cha mashabiki sisi kuhamia sana kwenye mitandao, umeelewa vizuri? Tunaacha majukumu yetu. Umeelewa? Ikiwa tunaongopeana kwamba mpira hauna mambo hayo utamaduni. Umeelewa vizuri? Mpira una utamaduni. Mpira una mambo mengi. Mpira unaambia udhibiti nje ya uwanja, udhibiti vitu vingi. Umeelewa vizuri? Udhibiti rushwa, udhibiti uchawi, udhibiti mapenzi ya wachezaji, udhibiti starehe za wachezaji, udhibiti kila idara. Umeelewa vizuri? Ndio maana unavyoambiwa hivyo vitu. Sasa sisi mashabiki wetu wana kitu kimoja. Umeelewa vizuri? Wana kitu kimoja. Yeye Ally Kamwe anawapeleka sana kwenye vichekesho kuliko kwenye uhalisia.
Awatoe huko apeleke kwenye uhalisia. Anapotaka kusimama hali akazungumza kitu, watu wataamka. Umeelewa vizuri? Kuna Jelimulo nilimtaja mwanzo. Jelimulo alivyokuwa anaongea, jamani tuende katika mechi, tuipambanie mechi, tutwende tupate pointi 3 kivyovyote kwa yoyote kipindi hiko. Umeelewa vizuri? Jeli ilikuwa watu wanaamka kweli kwenye matawi. Na wanachama na mashabiki wanaamka kweli kwenye matawi. Umeelewa vizuri eh? Sasa hivi yeye kajizuka, mara anaenda kwenye harusi, mara sijui Chasambi, mara anaenda huku anakuambia ndio tuna furaha, mara anaenda dukani.
Mara anaenda dukani anachukua maji GSM.
Simba huku anajipanga tu, kwa sababu hii ligi jamani, ligi ngumu, heri upigane na nani M23 kuliko ligi hii. Umeelewa vizuri? Heri upigane vita ya Goma. Si unaona kaenda Tanzania katungua mara moja chali chali imeisha. Umeelewa vizuri? Sababu
Inaonekana heri upigane vita ya M23 kuliko kukutana na Simba safari hii.
kuliko sio kukutana na Simba bwana, usinichomeshe bwana, tutafanya stakafula. Umeelewa vizuri? Yaani kuliko hii ligi kugombea. Unaona bana?
Unamaanisha kukutana na Simba kwa sababu naye ndo anajipanga hivyo, naye yuko vizuri na ndo yuko mgongoni sasa hivi.
Unaona? Ndio anajipanga, mimi nakubali. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu unaona, sababu sisi kijeshi sisi hakuna nini tuweza sasa hivi. Kijeshi Tanzania hapa. Wandazimu Afrika Mashariki tunawakongota wote. Umeelewa vizuri? Hatutaki tu kwa dunda. Sasa tunakuja kwenye ligi, yani ligi ni ngumu. Wahamasishe watu wacheze mpira. Wacheze mpira vipi? Tuna utamaduni wetu tunajuana. Umeelewa vizuri? Unajua mpira sasa hivi umehama kwenye matawi. Mimi narudia tena, umehama kwenye matawi, umeenda kwenye nini? Kwenye WhatsApp. Umeelewa? Kwenye WhatsApp. Hana kumbuka mtu mwingine anakuambia mpira, anaona mambo haya hakuna. Babu yake mchawi hatari, analoga katika ukoo wake hatari. Inawezekana kuna viwete kibao ambao waliologwa. Umeelewa vizuri? Kuna machizi kibao waliologwa. Umeelewa vizuri? Umeelewa? Sasa kitu ambacho kilichokuwepo, kitu ambacho kilichokuwepo kitu kimoja. Umeelewa vizuri? Yeye ahamasishe sana watu wapambane na mechi. Wapambane, yani awape watu ugumu wa ligi safari hii ikoje, tunapambana aina gani? Umeelewa vizuri? Tujue nguvu tunaziwekea wapi, kwa sababu Simba anafanya kila ila. Yani mwanangu, mimi swala limeniuma sana. Simba karibu juzi tu. Umeelewa vizuri? Karibu juzi tu. Yani mechi ya pili tu sisi. Yani tayari yani tunafanyaje?
Na alivyoharibu mlifurahi kweli kweli.
Tunaharibu. Umeelewa vizuri? Mimi nilifurahi.
Mkaona ndo mmeshawaacha.
Mimi nilifurahi. Umeelewa vizuri? Sasa mimi nilisema, kauli yangu ilisema inatakiwa tusidondoshe pointi hata moja. Mimi nadhani nilikuwa mnanioji. Niwaambia inatakiwa sasa hivi tusidondoshe pointi hata moja katika mashindano haya sasa hivi ligi hii, kwa sababu vikao vimekalika Dubai. Mo asipobeba kombe safari hana cha kuambia mashabiki wake, wanachama wake. Mimi niliongea hiyo kauli. Umeelewa vizuri? Hana cha kuambia mashabiki wa Simba, hana cha kuambia kwa sababu Mo kasema timu hii kasajili yeye. Na Mo, umeelewa, anataka ajiaminishe kwamba bila yeye Simba haifanyeje? Haiendi. Umeelewa vizuri? Ina maana akifeli kombe atawaambia nini miaka 4? Maana yake ndio vita iliyokuwepo. TFF yote imeungana nao. Umeelewa vizuri? Yaani TFF ile kama chama cha marefa kimeungana na Mo. Umeelewa?
Bana.
Kimeungana. Mimi nakwambia.
TFF chama cha marefa.
Mimi nataka nikuambie jambo moja, mimi sifichage, mimi mzee pasua kichwa tu. Mimi pasua kichwa chuma cha kusini hiki. Akilali na kitu moyoni. TFF wamepanga kabisa Simba lazima abebe kombe kivyovyote kwa hali yoyote, nao wa momo. Sio la mficho hilo. Umeelewa vizuri? Mimi nakwambia marefali, chama cha marefali kimewekwa kati, kikaambiwa, umeelewa vizuri? Lazima mechi za Yanga mujue jinsi gani ya kuchezesha. Mechi za Simba lazima muwape matokeo. Umeelewa vizuri? Labda Mungu aingilie nini? Aingilie kati tu. Sasa sisi tujue tuna vita aina mbili. Sisi tunapigwa kwenye tunguli, tunapigwa na marefali, tunapigwa na TFF. Umeelewa vizuri? Wenzetu hawapigwi na marefali, hawapigwi na TFF, tunabidi tuwadunde sisi tu.
Kwa hiyo mnaona mnatoboa kweli kwa vita kama hiyo?
Umeelewa vizuri? Patatoboka tu. Umeelewa vizuri? Sisi kama Zahid Wea, njia ngumu. Umeelewa, itapitika tu. Umeelewa vizuri? Tukishikana, tukishikana letu likawa moja, tusiangalie mchawi nani, tupambane wote, dua na sala wote, yani kila mmoja awajibike, kila mmoja awajibike. Ubingwa unafanyaje? Unakuja. Na Ally Kamwe haajibike katika kuwastua watu. Umeelewa vizuri? Unajua kuna matawi ya milala. Umeelewa vizuri? Kiongozi wetu huyu Ally Kamwe, yeye msemaji apite katika matawi, awaangalie katika matawi, je, wanafanya nini? Wanashughulika na mechi hizi, wanacheza. Umeelewa? Umeelewa? Uchawi upo.
Lakini umezungumza kwenye ulalaji wa matawi, matawi mengi yamelala. Lakini unahisi kwa nini hamasa inakuwaga kubwa zaidi kwenye upande wa kimataifa kwa maana klabu bingwa, shirikisho, lakini huku kwenye ligi kuu hamasa kama imelala, haina kama ile? Kwa mfano wenzetu wana kispika inakuwaga kubwa sana ile, lakini upande wa Yanga pia wanakuwaga wana haya matawi yanaamka kweli kweli, lakini upande wa kimataifa kwa nini ligi kuu huwaga hamasa sio sana kama hivyo?
Wanafuata tiketi za bure.
Tiketi za bure.
Kumbe tiketi za bure ndio huwa zinawaponza.
Wengi mimi nasema ukweli, wanafuata tiketi za bure. Hawana chochote wanachokifuata katika mechi za kimataifa. Na wanafuata tu, yani kuna mambo wanafuata kula, wanafuata nani, yani wengine wanapata jezi bure, umeelewa vizuri? Ndio iko wanachofuata mechi za kimataifa. Unakuta mimi nipo kwenye hamasa, nipo karibu na Ally Kamwe. Wewe ukiwa na karibu na Ally Kamwe hanunui jezi. Uongo, tusingopeane hapa. Umeelewa vizuri? Tunajua, tutaki kutajana tu. Sasa hivi vitu tuvitoe, hivi vitu tuvitoe, tuhamasishe vitu ambavyo vyenye msingi, tupambane kwenye matawi. Kwa sababu gani? Mechi ya kimataifa tu inakuwa kwamba unavyosema tunaitolea macho katika hamasa. Umeelewa vizuri? Inakuwaje? Yeye kwa ajili gani anatembea na kisufika? Sasa hii ni ligi, ligi tembea usiku kwenye matawi. Umeelewa? Leo kuwa na zamu ninaenda Temeke, wilaya ya Temeke, kutembelea matawi kama 10 yaliyokuwepo Shababi. Alafu wao waitane. Umeelewa vizuri? Unatembea. Unaenda Ilala, unaenda Kinondoni, unaenda Tegeta, unaenda Mbande, unaenda Chanika, umeenda wapi? Kwa sababu wako wengi. Umeelewa vizuri? Unawaambia jamani, mpo hapa. Chanzo cha kuanzisha ile tawi mnajua maana yake nini? Unawauliza hivyo. Kuna watu wameanzisha tu matawi alafu hawajui sababu yake. Ukiwaambia jamani, dua na sala inatakiwa timu yetu, wanakwambia Pacome yupo. Haya, Pacome jana anapepea tu. Unasemaje? Umeelewa? Unasemaje? Golikipa wale nani wa timu pinzani wamechukua dawa, anachomeka tu golini, anachomeka tu. Anachomoa, anaenda kuchomeka huko. Anachomoa, anaenda kuchomeka huko. Haya, Pacome kacheza. Anaonekana yule beki kila sehemu, anaonekana yule beki wao tu.
Kumbe kuna vidawa jana.
Nani? Umeelewa vizuri? Dawa uchawi wa wazi wazi jana umechezeka na Simba ndo wanahusika. Kamati ya tawi la mpira pesa ndo inahusika. Tutataja viongozi wote safari hii. Kwa sababu tunaona tutachakafuka na roho hapa, tutakuja kuuana bila sababu yoyote.
Mpaka watu wa Magomeni pia wanahusika.
Umeelewa vizuri? Wanahusika katika 100%. Kila aliyekuwepo tawi la Magomeni anahusika katika 100%. Umeelewa? Tutakuja kuuana wenyewe kwa wenyewe kitendo ambacho wanachotufanyia. Kwa sababu sasa hivi mimi nakwambia Tanzania itapigana vita mpaka dunia inakufa. Lakini tutakuja kupigana hapa kwa sababu ya mpira. Mimi naamini neno ninalokuambia.
No.
Tutakuja kupigana, wanayetenda wanatenda matendo ya hovyo tawi la mpira pesa la Magomeni. Umeelewa vizuri?
Mzee
Wamesajili wachawi. Wamesajili wachawi wale 200.
wa Kilinge akianza kuzungumzia tawi la mpira pesa basi atazungumza mengi sana mpaka asubuhi atumalize, kwa sababu ndo tawi ambalo yeye ana hasira nalo kuliko. Siku moja atakuja kutoa siri hii, kwa nini tawi la mpira pesa. Mimi naitwa Mpinga Shari, hii ni Nyavuni TV, nilikuwa na mzee wa Kilinge. Asante.